Hello guy, karibu tena katika channel yetu ya Melisha Computer Class, na leo tupo katika curriculum vitae, yani CV, namna ya kuandaa, namna ya kutengeneza CV iliyokuwa bora kabisa. Na hii ni muhimu sana kwa wanafunzi wa vyuo, lakini pia waajiriwa na wale ambao bado wapo katika mchakato wa kutafuta ajira. Kwa hiyo namna gani unaweza ukaandaa CV iliyokuwa bora kabisa? So leo katika lesson yetu nitakuelekeza namna ya kuandaa CV iliyokuwa bora. Kwa hiyo kabla hujaendelea mbele au hatujaendelea mbele, hapo chini katika video yako lipo neno limeandikwa subscribe, utabonyeza mara moja and then utashare na kulike. Baadaye tutaendelea kwa kuangalia namna gani unaweza kuandaa hiyo CV iliyokuwa bora kupitia software ya Microsoft Word. Kwa hiyo naomba twende moja kwa moja katika application ya Microsoft Word kuelekeza namna gani unaweza ukaandaa CV au curriculum vitae iliyokuwa bora kabisa. Baada ya utangulizi huo, nitafungua Microsoft Word, nitafungua Microsoft Office Word. Tayari Microsoft Word imefunguka, kwa hiyo nitaanza mpangilio. CV ni document maalum ambayo inaonyesha taarifa binafsi, yani zile personal profile au personal details, personal information, taarifa binafsi za mtu kuhusiana yeye mwenyewe, maisha yake, alipozaliwa, sehemu aliyozaliwa, jina lake kamili, lakini utaifa wake na mambo mengine mbalimbali ambayo yanamhusu yeye, education background, wasimamizi ambao wanamsimamia katika maisha yake, watu wake wa karibu na vitu vingine binafsi. Hizi ndio tunaita full details of, tunaita curriculum vitae, namna ya kuandaa mpangilio mzima au kuonyesha profile nzima ya maisha yako unayoishi. Kwa hiyo nitakuelekeza namna gani ya kuandaa au kuandaa huo mpangilio uliokuwa sahihi wa kutengeneza CV. So hapa tuko na normal, tuko na no space. Kwa hiyo nitatumia mfumo wa no space katika kuandaa hii program, hii curriculum vitae. Kwa hiyo nita click no space hapa katikati, halafu nita click align center. Align center ni kwa sababu ya text ama huyu pointer wako anzie katikati, and then nitaanza kuandika font size. Nitaseti kabisa, nitaweka size ya hati 16, alafu nitaanza kuandika kama hivi curriculum, okay, vitae, sorry. Alafu nita open bracket. Ku open bracket ni una hold shift pamoja na nambari 9 katika keyboard, kwa sababu alama yote iliyo juu ya keyboard basi unaanza na shift. Kwa mfano question mark, percentage, dollar sign na alama nyingine hizo ambazo unataka kuzitumia kwenye PC yako, basi utaanza na shift. Maana yake una hold shift and then unaweka hiyo nambari 9 kwa ajili ya kufungua bracket na kufunga bracket, kwa maana nito bracket ni CV. Baadaye nita highlight kama hivi, kisha nita bold, yani nitakozesha hati hii. Ni align, font family au font style, namna ya kubadilisha style ya hati. Hapa tunapendelea kuweka style ya hati iliyokuwa bora. Kwa hiyo katika hii font family tunaweza tukaweka Time New Roman. Hapa utaandika Time New Roman ili kuseti font style au font family. Baada ya hapo nita press enter. Baada ya kupress enter, huyu pointer nitampeleka upande wa kushoto, yani align left text. Kwa hiyo maandishi hapa yataanzia upande wa kushoto. So nita click align left and then nitaweka hapa personal information, taarifa binafsi za mtu husika. Ukiangalia mistari iko very close au ipo karibu karibu, yani line space hazikuachana sana. Kwa hiyo na sikuseti hapa line space, kwa hiyo naweza nika click mbele ya neno CV Kisha nika press enter ili kusudi hii mstari wa chini uje usogee chini kidogo, yani personal information. Kwa hiyo baada ya hapo nita underline, nitapigia mstari. Hii ni simple sorry. Hii ni simple CV au curriculum vitae ambayo ilikuwa bora kabisa, ni CV ya kisasa ambayo unaweza ukaandaa. Kwa hiyo utaendelea ku press enter ama uta press enter, alafu nitaweza ku press tena enter mara moja. Baada ya hapo nitatumia bullet style au nitatumia namba. Kwa mfano bullet style hizi hapa, sorry. Kwa hiyo hizi naweza nikazitumia katika kazi yangu. Kwa mfano nikaweka hii au nitatumia hii. Kwa hiyo zozote yoyote ambayo naweza kutumia hapa, kwa kuwa unahisi ni bora. Hapa nitaanza na full name, lakini itabidi kwanza niondoshe underline and then nitaondosha bold. Kwa hiyo nitaanza na full name. Okay, full name. Sasa hapa nita press tab. Ukipress tab set, kuna button hapo katika keyboard yako imeandikwa tab, alafu kuna arrow mbili, moja imeelekea kushoto na moja imeelekea kulia, ambazo ziko juu upande wa kushoto katika keyboard yako imeandikwa tab. Kwa hiyo hiyo button utaipress. Maana ya tab ni kuacha space zaidi ya mara moja, kwa sababu kikawaida kwenye kompyuta unapoandika space unakuwa unaacha mara moja. So hapo naweza nikaacha space zaidi ya moja kwa kutumia hii tab. Na faida nyingine ya kutumia hiyo tab namna hivi ninavyo press, maana yake ni kwamba unafanya ile line setting pointing text ziwe straight line, maana yake mistari ile sawa sawa ama inyooke. Kwa hiyo hapa nitaanza kuandika kwa mfano okay, huyu anaitwa Zubeda au anaitwa Allen Deo Makote, Allen Deo Makote, and then nita press enter. Baada ya kupress enter, manake hii bullet automatically itakuja upande wa kushoto, manake sitajifanyia setup. Kwa hiyo nitaweka date of birth, tarehe ya kuzaliwa. Kikawaida unapoandika first line au first letter ile au beginning letter, herufi ya mwanzo automatically inakuwa capital letter. Kwa hiyo ukipress space bar ama ukibonyeza space, maana yake hiyo herufi ya D hapo unaoiona katika date itajibadilisha automatically na itakuwa capital letter. Kwa hiyo nita press space, alafu nita press tab, nitabonyeza tab, tab set mpaka hapo. Kwa hiyo tarehe ya kuzaliwa utaweka hapo, for example on first July, okay, July 20, 2001, 2001 huyu kazaliwa. Baadaye nita press enter, lakini okay, nita press enter. Okay. Hapa nitaweka dini, yani religion, nitaweka dini yake. Okay. Nitaweka religion. Kwa kama kawaida nikipress tab maana yake ile itabadilika. Unapoona hii mistari mekundu ambayo imetokea hapa katika nani yako hizi tunaita colon, tunaweza kuweka sorry colon. Okay. Sasa hapa umeweka religion baada ya religion, kwa hiyo hapa maana yake umekosea spelling. So hapa unafanya suggestion kwa ku right click, uta right click kwenye hili neno hapa and then utaletewa suggestion. Kwa hiyo wewe hapo unaweza kuchagua ambayo itakuwa ni correct. Sasa hapa nita equalize au nitasawazisha kwa ku click hii hapa, maana yake ndio suggestion yake ambayo mimi nilikusudia. Kwa ukiclick hapa maana yake ita change. Uta press tab tab tab. Kwa hiyo dini yake hapo unaweza ukaweka kama Muslim au Islamic. Huyu ni Muislamu. Sorry. Na kama utakuwa na wasiwasi na jina unaweza lakini jina hali Huwezi kuweka kuto dini, maana yake naweza nika change nikaweka Ali Ali and then nita press enter. Okay, hapa nitaweka sasa residence. Okay. Hii sehemu ambayo amezaliwa au anapoishi. Kwa hiyo nita press tab, place hiyo and street. Kwa mfano huyu amezaliwa Makunduchi, Makunduchi hapo anapoishi utaweka hii and then unaweza ukaweka, au kama utaki hivyo uka press okay, Zanzibar kwa Makunduchi and then uka press enter. Lakini kabla ya ku press enter unaweza ukaweka Zanzibar, baadaye uka press enter. Nationality ni utaifa, kwa hiyo utaweka hapa nationality, uta press tab kama kawaida. Utaifa wake ni utaweka utaifa wake Tanzania, Tanzania, Tanzanian, enter. Marital status pia ni jambo muhimu ambalo unaweza kuweka marital status. Okay, marriage status, sorry, okay. Tab, una press tab au button ya tab katika keyboard namna ya kupeleka mbele. Kwa hiyo kama ameoa utaweka marriage, kama ipo single utaweka hapa single, single, uta press enter. Sasa hapa utaweka ID number, national identity, national identity, yani nambari ya kitambulisho cha taifa. Hivi ni vitu muhimu kwa sababu ni personal details au personal information, taarifa binafsi ambazo zinamhusu muhusika Ali Deo. Kwa hiyo ni 00 54 T S and then uta press enter. Baada ya kupress enter, phone numbers, phone number, nambari ya simu utaweka hizi. Okay. Hapo nakuwa natumia arrow kwa ajili ya kupandisha u. Okay. And then uta press tab, utaweka tab tab, alama ya kujumlisha, utaanza na hiyo symbol 255 00 21, sorry, 0777 11 11 00, uta press enter. Email kama ipo utaweka pia. Okay, email uta press tab, uta press tab kama kawaida, and then utaweka hapa alideo@gmail.com. Sasa hizo ni taarifa za awali ambazo zinamhusu huyu muhusika ambaye anaandaa hii CV au tunaandaa hapa. Na hati hizi kama itakuwa ni kubwa unaweza ukazipunguza, yani uka highlight. Baada ya ku highlight ukapunguza font size hapa. Hii una decrease na hii una increase font size, yani size ya hati. Kwa hiyo A kubwa unazidisha size ya hati kama hivi, na A ndogo na unapunguza kama hivi. Kwa hiyo utakapoona zimepungua hapo, Ukiona size ya hati imepungua, maana yake yani imepanguka style ya hati. Kwa hiyo utakuwa una click mwanzoni mwa herufi kama hivyo, uta click hapa ili kuweka sawa hapa, maana yake uta press tab kwa sababu tayari ulishafanya no space. Kwa hiyo uta press tab, tab, na click hapo nyuma hilo neno, yani herufi ya mwanzo, alafu na press tab. And then kuna line space. Line spacing unakuwa unaacha nafasi between the line, yani baina ya mstari mmoja na mstari mwingine. So utaingia hapa kwa ajili ya kuweka kwa mfano 1.15. Kwa hiyo kidogo kama utaangalia vizuri hapa, utaingia hii ni line space 1.5. Kwa unaona namna gani inavyo change ama space, yani line spacing ni hizi spacing between the line, yani baina ya mstari mmoja na mstari mwingine. Kwa hiyo distance hapa ndo tunaita line spacing. Kwa hiyo una highlight, uta set hapa, utaweka 1.15. So hapo nita click mbele and then mbele ya hili neno hapa, nafikiri unaona tumeanzia hapo. Okay. Kwa hiyo nitakaa hapo, nita press enter, alafu nita press tena enter kwa mara nyingine. Baada ya ku press enter, manake zile bullet ziliondoka hapa automatically. Kwa hiyo hapa itakuwa ndio mwisho wa personal information. So hapo profile yako sasa utaanza kuweka okay, profile au personal profile. Hii personal profile ni namna wewe katika background yako ya kimaisha kwa sasa ambayo unaipitia au umeiwahi kuipitia. Kwa hiyo experience yako mfano uko nayo, majukumu yako ya kikazi au sehemu ambazo unafanyia kazi pengine, na namna unavyoweza ku. Kwa hiyo nita highlight. Baada ya ku highlight nita bold kidogo and then nitaweka font size. Okay. Kisha nita press enter kidogo ili kuja chini, ta chini kama hivyo. Baadaye naweza ku underline, yani kupigia mstari. Okay. And then nita press enter. Baada ya ku press enter itaanza short statement. Kabla ya kuja katika education background, itaanza short statement au maelezo mafupi ya kuelezea hali halisi ya sasa. Kwa hiyo itaanza kama hivi. For example, experience, so personal with board. Haya maelezo yatakuwa yanakuhusu wewe mwenyewe binafsi. Kwa hiyo kama una maelezo yako hapo chini guys, unaweza kaweka experience teaching office and seminar. Kwa hiyo utaweka hapo, then utaweza kupress enter. Okay. Mark experience focus that determine and goal and kama lengo yako that oriented person To be strong interpersonal. So hizi line space pia unaweza uka change hapa, uka change kwanza font size unaweza kupunguza hapa kama ilivyo, kama hivi. Na hii space hapa imekuwa kubwa, kwa hiyo unaweza kupunguza kidogo, ndio maana imekuja hii. Kwa hiyo unapoona hii inakuwa space line, space umeacha zaidi ya mara moja, ndio maana inakuja hivyo. So utaendelea na nani zako hapo, interpersonal skills optimize and very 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 and very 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 enthusiastic person. Hapa kuna typing error, spelling check. Kwa hiyo unaweza uka right click, sorry, very very okay. Nowadays thinking or to respond a new. Hapa kuna line space, new challenge, new challenge, new challenge, and give significant contribution in well. Hapa ni space, okay, space well established company. Sasa kabla ya hapo, maana yake utakwenda kusave kwanza, kwa sababu wakati unaendelea kuandika yawezekana hii CV ukaiandaa kwa nyakati tofauti, yani usimalize kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwanza utaenda kusave, save as. Namna ya kusave kazi yako hapa, save katika desktop pale mbele kwa jina la curriculum vitae and then utasave. Kwa hiyo baada ya kusave, manake file name ita appear hapa. Kwa hiyo hapo itakuwa umesave tayari. Sasa ni mwendelezo wa kazi yako hapa. Company, yes. Kwa hiyo maelezo haya yatakuwa yanaendelea, personal profile hapa itakuwa inaendelea chini. Ukiangalia hii bado CV imeanza kuleta mwanga sasa. Sasa kinachofuata hapa chini, wakati unatakuwa unaendelea na kazi yako. Guys, kumbuka taarifa au personal profile ambazo unaziweka hapa ni za kwako wakati unaandaa hiyo CV, na ni za usahihi, maana yake ni za kweli, ni really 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 kabisa profile ambayo unaiweka hapo juu. Let's say kwa mfano I'm good communicator, good communicator hapo. Kwa hiyo taarifa ambazo utaziweka hapo itakuwa ni communicator with computer literate processes.
Enormous experience in people's management, and always strive to establish the. So hapa ni typing error, taweka sawa kidogo. In effective working relationship with different peoples, sorry, people ranging from manager, supervisor, managers like supervisor, sorry, supervisor, unaweza ukaweka hapa, ukaweka supervisors and professional, unaweza ukaweka hapo professional staff. So kama profile yako ni kubwa, pia unaweza kuendelea kunani hapo chini kuendelea kuandika ama kutype. Baada ya hapo, mwanzo nilisha save, kwa hiyo uta save tena kwa kutumia save change, kwa sababu hii inaitwa save change this one. Hii utakapo click, manake hichi ambacho umekiingiza mwisho au umekiandika au umekitype mwisho, manake kitakuwa saved. So uta click hii sasa, hapo itakuwa tayari imeseviwa hii kazi yako. Baada ya hapo utaendelea kuandika. Naweza kuongeza kitu hapo chini katika CV yako, kaweka tunaita zile key qualify au quality and skills, ujuzi ambao uko nao naweza kuweka, ukaweka kwa mfano tunaita key quality and skills. Kwa hiyo ukaweka hapo chini key qualities and skills, hapo ka highlight kidogo. Baada ya ku highlight uka bold and then ukaweka size ya hati 16, uka underline, baadaye uka press enter. Baada ya ku press enter uka press tena enter and then ukatoa hizi bold, alafu ukatoa underline. Kwa hiyo ukiangalia hii, yes, yeah. Sasa hapa nitaanza, let's say pengine I have much experience and high abilities in teaching and office. Utaweka full stop, uta press enter. Good experience in handling teaching computer well Computer or yes, ability of manage and control workload, pressure with while with keeping property or properties or properly, sorry, record on daily Pale hapo unaweza ku highlight kama hivi. Baada ya ku highlight ukaweka zile tunaita bullet style ambazo zipo hapa. Sorry, hizi ni namba. Style ambayo nilichagua ni this one, kwa hiyo uta click. Baada ya kuiclick itataka. Sasa hivi ni education background, elimu yako ambapo ulipitia, ulianzia wapi na uliishia wapi. Kwa hiyo utaanza ku press enter hapo, then uta press tena enter. Hii ni simple CV ambayo unaweza kuandaa kwa wewe ambaye mwanachuo au umemaliza chuo au unaendelea. Kwa hiyo namna ya kuandaa CV yako iliyokuwa bora unaweza kuandaa namna hii. Kama unavyoiona curriculum vitae. Hii video utaiangalia mwanzo hadi mwisho ukiwa tayari umesha subscribe hapo chini. So pia nitapunguza font size 14 nitaweka. Okay, then nita save tena. Baada ya hapo nitaandika education background, education au academic qualification, education background, elimu yako sasa. Uta press enter tena, uta press enter and then uta highlight, okay, bold, uta underline hapo, uta press enter mara moja mara mbili, lakini hii bullet pia na haitohitajika hapa, kwa utafuta kama hivyo. Baadaye utakaa hapa mbele, uta press enter kwa ajili ya kuanza kuandika sasa. Kwa hiyo hapa naweza nikatumia mfumo wa table, namna ya kuingiza table, kuingiza table. Okay. Na hapa kuna kitu kinaitwa ruler, kwa utaingia katika view kisha uta click ruler. Baada ya hapo kidogo hii page nitaipandisha juu, pandisha juu kama hapo. Nitakaa hapa, napokaa hapa maana kuna pata kuipandisha juu, na hii ni arrows. Kwa hiyo utaangalia table yako kama inaingia hapo, unaweza ukaweka table yako hapa. Namna ya kuinsert table, uta click insert and then utakuja katika table. Sasa hii table uta click hapa. Kwa hiyo utaangalia kazi yako ina column ngapi au table yako ina column ngapi na row ngapi. Kwa mfano hapa utaingia katika insert, njia rahisi hapa, utaingia katika insert kisha uta click idadi ya column unazozitaka. Kwa mfano unataka column 4 au 3, uta click column 3 and then uta click row 5 kisha uta click OK. Kwa hiyo table yako hii itakuwa na Itakuwa na column tatu na row tano, 1 2 3 4. Row ni 4. Kwa hiyo next time tutaongeza hapa. Kwa hiyo nitaanza na year au nitaanza na mwaka, kisha nita press tab, nitaandika education background, yani school, education, sorry, utaandika qualifications, and then utaweka institute, maanake college, weka college kama ni shule au school, huku utaweka zile institute. Kwa hiyo hapa ni bora ukaweka school, ukaweka institution. Hii itakuwa ina include au inajumuisha skuli pamoja na zile vyuo. Hapa katika mwaka unaweza uka highlight kidogo, kisha ukaja katika layout kwa ajili ya kupunguza upana wa hizi column. Kwa hiyo utapunguza upana wa column yako kama hivi. Yes. Sasa kikawaida utaanza mwaka wa mwisho ambao ulimalizia chuo. Kwa mfano mwaka 2021, 2021 mpaka 20, sorry, 2020 mpaka mbili, oh, sorry, 2022. Hapo ulimaliza degree au ulimaliza diploma, kwa utaweka diploma, sorry, diploma in ICT. Kwa hiyo utaweka hapo ICT and Information Communication Technology info, utaweka hapo Information Communication, Communication Technology. Sasa hizi ni font size, kwa hiyo utatakiwa kwanza kuzipunguza. Kwa hiyo uta back home baada ya ku highlight and then utarudi hapa. Yes. Utarudi, lakini pia utafanya column width. Column width ni kwa ajili ya kutanua this column. Kwa hiyo uta highlight kisha utaingia katika layout. Baada ya hapa, hii ni column. Kwa hiyo namna unavyozidisha hivi, maana yake unafanya column width. Column width. Yes, hapo unaweza ukazidisha kidogo hati home, kaongeza kidogo hati au ukapunguza. Kwa hiyo utaangalia size ya hati ambayo unataka kuitumia. Okay. Technology, sorry. Yeah. Kwa hiyo ulimaliza elimu ya diploma katika chuo gani? Unaweza ukaweka hapo Zanzibar University au ukaweka chuo chochote. Kwa hiyo ulimaliza chuo gani? Mark Milan College au University, utaweka hapa college, kisha utaweka mwaka wa chini ambao ulifata, kwa maana ya mwaka wa nyuma kabla ya hapo, sababu huu mwaka 2022 ilikuwa ndio mwaka wa mwisho wewe kumaliza elimu yako. Kwa hiyo utaweka mwaka wa nyuma. Kama ulisoma certificate utaanza kuweka hapa mwaka 2018, okay, 2018 for example mpaka 2019.
Hapa font size baadaye nitakuja kuset kwa pamoja. Uta highlight ili table, unaweza ukavuta kidogo hivi hapo, ukatanua upana, ukapunguza kidogo upana. Okay, nao utaweka hapa chini, kuna kidogo table limepanguka hapo chini, lakini tunaweza kuweka sawa baadaye. Certificate of ICT I, okay, information communication technology. Wapi ulimaliza? Chuo gani? Utaweka hapo Mark Milang College, and then utakuja hapa utaweka kwa mfano mwaka 2009, mwaka 2009 mpaka mwaka 2000, sorry, 2016 mpaka 2017. Hapa ilikuwa ni secondary education, kwa hiyo utaweka certificate of, utaweka hapa certificate of, okay, computer course au computer application au computer course katika chuo cha Uhuru Computer Course. Sasa hapa kuna line imepanguka, kwa hiyo naweza kwanza kuiunganisha, insert table, nikachukua hii draw nikachora hapa kwa ajili ya kuunganisha hii. Baada ya kuunganisha hapo, naweza kuandika sasa mwaka 2015, mwaka 2014, okay, sorry, mwaka 2014, 14 20 mpaka 2015. Hapa ilikuwa ni certificate of, okay, education au secondary education. Hapa ita sorry, sasa tunaingia katika peji ya pili. Kwa hiyo nitapunguza kidogo kwanza hati, weka mambo sawa hapa, and then nitapunguza pia hapa pamoja, nitaweka size ya hati 10 ya hapa size ya hati. Sasa hapo utacut, uta highlight kidogo, and then utakuja katika merge cell, yani layout, kisha utaweka katika merge cell, utaklik merge cell kwa maana upate row moja hii. Kitakachofuata hapo utaweka skuli ambayo umesoma. Skuli ambayo umesoma ni Boys Uhuru Boys, Uhuru Boys School, Boys School. Okay. Na kama kuna skuli nyingine za primary pia unaweza ukaziweka huku chini. Kwa hiyo kama row itakuwa zimeisha hapo, unaweza uka insert new row ku highlight, uta highlight and then utakuja katika insert below. Insert below maana yake you are going to insert new row.
Below ya selected row, yani row ambayo umeselect au umehighlight. Kwa hiyo itakuja row mpya hapa chini utaweka. Hapa ni school ya primary, kwa hiyo unaweza ukaweka. Yes. Baada ya hapo sasa kumaliza kuweka, so baada ya kumaliza kuweka education background, utaisave hii kazi tena hapa, kisha utaanza kuiangalia vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho ulipofikia. Personal profile utaelezea kidogo key okay. Okay, utashusha qualities, education background. Yes. Hii ni format ya CV au namna CV tunavyo CV za kisasa ambazo tunazitumia. Kwa hiyo unaweza ukaweka simple CV namna hii. So now tunaenda kuweka kitu kingine ambacho kinakuhusu wewe, ni working experience. Working experience ni uzoefu wa kazi ambayo ulishawahi kuifanya au umewahi kuifanya hapo nyuma. Kwa una experience gani kabla ya kuomba kazi katika taasisi nyingine? Kwa hiyo inabidi kwanza utuwekee au uonyeshe working experience, uzoefu wako wa kazi, kwa muda gani umefanya kazi na katika taasisi ambayo umeifanyia kazi, na ulikuwa katika position gani au department gani, au wewe ulikuwa na cheo gani katika hiyo taasisi ambayo ulishawahi kufanya kazi, au nowadays kama unafanya kazi unaweza ukaweka pia katika hiyo CV. So nita click hapa chini. Sasa hivi tunaingia katika new page, yani page namba 2 hapa. Kwa hiyo hapo utaweka working experience, uzoefu wako wa kazi, uta highlight, uta bold. Baada ya kubold uta underline pia. Yes. Utakamata school kama unavyoona kupanda kulia, nimekamata hii kwa kutumia mouse, kisha nitapandisha juu chini na juu hapa. Yes. Hii hapa. Sasa nitaweka working experience. Kwa hiyo utaanza kuweka hapa mwaka 2000 pengine na mwaka 2020 au mwaka 2000, yes, 2024 au 23 au 22, mwaka 2022 mpaka 2023, mwaka 2022 mpaka na 2023. Sasa hapo utaweka experience yako. Kwa hiyo utaweka experience yako, let's say pengine alikuwa ni masuala ya teaching, sorry, teaching, computer application, okay, computer, sorry, computer application au office package tunaweza tukaweka hapo. In chuo gani unaweza ukaweka kwa mfano Feza Computer College. Lakini pia unaweza ukapress enter. Baada ya kupress enter mwaka 2023 mpaka sorry, mwaka 2023 mpaka mwaka 2024, yani one year. Ulikuwa na kazi gani au ulishawahi kufanya kazi gani? Kwa hiyo kama ni work supervisor as supervisor, sorry, hapa supervisor and observer, yani ulikuwa katika masuala ya observation at Zanzibar elections.
Zanzibar General Election. Okay, hapa kidogo naweka sawa. Kwa hiyo hizi ni working experience au uzoefu wa kazi ambao ulishawahi kufanya. Kwa hiyo uta highlight. Baada ya ku highlight utaweka zile bullet. Okay, bullet style hizi hapa, na kama kuna uzoefu mwingine ambao wa kazi hapa chini naweza kuweka. Nao tunaweza kuweka, tunaenda kuweka hobby. Hobby ni kitu ambacho unapendelea kukifanya au kitu gani ambacho nakipenda kukifanya katika maisha yako, katika mizunguko yako ya kazi au ya kimaisha, unapendelea kitu gani? Kwa hiyo of course utaweka kitu ambacho unakifanyia kazi au unaenda kukifanyia kazi. Hapa ninaweza tukaweka hobby, sorry, hobbies, nita press enter kidogo and then nita hold mouse yangu kwa bold, okay, underline bold, then nita press enter, kisha nitaondosha hii, nitaondosha na hiyo hapo. Baada ya hapo nitaweka sasa hobby yako, kwa mfano teaching computer, okay, teaching computer, sorry, computer course au computer maintenance and repair, computer maintenance and repair, reading, okay, reading and writing, okay, playing football, okay, learning some things and new online or from learning something from others people na vitu vingine vile hobbies, vitu ambavyo unapendelea kuvifanya. Kwa hiyo utavionyesha hapo, utapunguza kidogo hati kama hivi. Okay. Na hapa pia tutaweka hizo bullet, uta highlight like this and then utaweka hizo bullet style, yeah. Kisha uta save. Baada ya kusave sasa hapa inabidi uweke wasimamizi wako au watu wako wa karibu, wale yani wale tunaita alternative peoples au person, watu wa karibu ambao tukiwatafuta kuulizia taarifa zako au kutaka kujua taarifa zako tunaita marefari, wale referees, wasaidizi au watu wako wa karibu ambao tunaweza kuwasiliana nao kupata taarifa zako kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo tunaita referee, tuta bold, kisha tutaleta upande wa kushoto kidogo and then tuta underline, yes, kisha tuta press enter. Kwa hiyo tutamweka hapa executive director, Mweka hapa kwanza Mr. Deo Kanjibal Amor. Huyu ni Executive Director of Uhuru College, Executive Director of Uhuru College. And then tutamweka mtu mwingine hapo, tutamweka yeye ni kama Mr. or Mrs. Farhia Ali Salim S. Huyu yeye ni Assistant Manager of Maling School. Maling School. Hao ni marefari au watu wa karibu ambao wakipigiwa simu tunaweza kuwapata. Kwa hiyo unaweza ukaweka pia namba zao za simu hapo chini. Okay. Kaweka namba zao za simu mobile alama ya kujumlisha 255. So hapo nita highlight pia kwa kuweka hizo bullet. Hizi zinachukua nafasi ya namba, kwa hiyo unaweza ukaweka namna hii. Baadaye uka set size ya hati, font size ukapunguza kidogo, kisha kwenda tena kusave. Baada ya kusave hapa, maana yake kazi yako itakuwa saved hapa, kazi yako itakuwa saved. So hapa chini unaweza pia ukaandika certification okay, nikaweka hapa chini kwa maana ya I confirm that is all of this information provided are true, correct and accurate and accurate and to me or belongs to me, accurate and belong to me, including my professional profiles, educations, skills, working experience, objective and referee are all correct and accurate or real informations about your CV or personal information provided. Kwa maana kwamba taarifa zote ambazo umezitoa hapo chini ambazo zinahusiana na profile, your professional educations, skills, working experience, objective and the referee are all correct and true kabisa. Kwa taarifa ambazo umezitoa hapo ni za ukweli na ni za usahihi. Kwa hiyo uta bold, baada ya kubold pia uta underline and then uta press enter. So hapo chini uta press tena enter, utaweka jina lako Ali Deo Makote, Ali Deo Makote. Au chini unaweza ukaandika kwa maana kwamba naambatanisha CV hii pamoja na photocopy za certificate zangu au vyeti vyangu ambavyo Umeviorodhesha hapa kutokana na ambavyo vipo ndani ya CV yako. Kwa hiyo sasa hii unaweza ukaisave tena kwa mara nyingine. Kama ni picha unaweza ukaweka hapa. Let's say pengine picha ya mwanamke kwa sababu ndio tuko nayo hapa. Kwa hiyo wewe utafuta jina. Okay. Sorry. Yes, tutaweka picha hapa. Kwa hiyo picha naweza kuweka hata muundo huu. Sorry. Picha, tukaweka picha hapa, au kama hamna picha hapo tutachukua insert and then tutachora rectangle hapa kwa ajili ya kuja kubandika hiyo picha. Kwa hiyo naweza nikaweka hapa picha kwa maana ya ku right click, kisha uka add text and then ukaweka picha au passport size, ukaweka passport size kwa ukaweka hapo, kwa maana hapo inakuja picha. Okay, sorry, andika tu hapo picha, kisha ukarudi home kidogo kwa kuboldi hapa font size. Baadaye nitaenda kuisave. Baada ya kuisave nitaenda kuiweka password hii file, lakini kwanza nita close, na kama itakuwa nimesahau nitafungua tena curriculum vitae kwa kuweka border, page layout. Baada ya page layout tutaingia katika page border, tutachukua line border hizi, uta click, baadaye uta click okay. Sasa hii picha imetoka nje, kwa hiyo wewe utachukua hapa, utasogeza ndani kidogo namna hii, uta save na hapa itakuwa tayari tumeweka au tumetengeneza hii tunaita CV au curriculum vitae. Tutaendelea na lesson inayofuata, namna ya kuandaa kitu kingine zaidi ya hichi. Natumai itakuwa umejifunza vizuri ndani ya lisali moja namna ya kuandaa CV iliyokuwa bora kabisa. Asante kwa kuangalia video hii na kujifunza vyema. Thank you very much.